Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa hili la wazi ambalo mara nyingi tunakutana ili tuweze kujadili mambo yanayohusu safari ya maisha, iwe kiroho ama kimwili. Lakini tunapokutana hatukuachi hivi hivi, kuna jambo ambalo utajifunza bila shaka na wewe ili tuweze kusafiri pamoja. Kwa ujumla, safari inatuhusu wote. Nahodha wa kipindi hiki ni mimi Peter Maresa, na hapa nimekutana na mzee wangu ambaye yeye ni msomi ambaye amestaafu na kurudi katika majukumu ya kawaida kabisa. Amerudi katika kilimo, lakini nimeona si vibaya tukikutana naye ili uweze kupata nondo kidogo kati ya kile alichonacho tukipate sote, tuweze kumega sehemu yake turudishe kwetu sisi ambao bado tunaendelea na safari ndefu kidogo ya maisha. Unajua wanasema kwamba dalili za kwamba nani atatangulia kutoka duniani huwa zinapimwa katika umri, kwamba huyu mzee ukinipima wewe na mimi kwamba mzee huyu atatangulia ama namna gani, lakini hiyo ni mitazamo tu ya kibinadamu. Kwa kawaida Mungu akitaka kuchukua anachukua hata wa miaka 2. Karibu sana mzee katika jukwaa hili.
Nakushukuru sana.
Ndio, watazamaji wetu wanatamani kufahamu kwamba huyu ni nani na wasifu wake ni nini.
Mimi naitwa Gerard Chuchuba. Nilizaliwa kijijini, nikaanza kulima kijijini, baadaye ndio nikaenda shule. Nilipokwenda shule nikasoma mpaka nikafika darasa la 8 Ujiji Seminary Kigoma. Baadaye nikaenda kusoma darasa la 9 mpaka la 12 ambalo nilimaliza mwaka 68. Baada ya hapo nikaenda seminari kuu inayoitwa Ntungamo, iko Bukoba, karibu na iliyokuwa nyumba ya hayati Laurian Rugambwa. Pale nilisoma mwaka wa kwanza na wa pili nikiwa nimekusudia kuwa padiri, lakini baadaye nikageuza mawazo, nikasema nijirudie zangu kijijini nikalime. Nilipokwenda kulima, wasomi waliokuwa hapo kijijini ni walimu wa shule ya msingi. Wewe umesoma hivyo halafu unataka kukaa kijijini? Hakuna. Nchi inataka watu wa kwenda China wakajifunze kurusha madege ya kivita. Hebu nenda bwana. Sasa huko nilikokuwa ni wilaya inayoitwa Kakonko, zamani ilikuwa ni sehemu ya Kibondo. Utoke huku uje Kibondo maili 60, uchukue warrant uende mpaka Kigoma maili 98, uchukue warrant ya treni. Nilipokwenda kufika Mgulani nikakuta wale ambao nilitakiwa nijiunge nao wameshafanya mafunzo wiki 2. Wahusika wakaniambia huwezi kujiunga na hawa, hutaweza. Rudi, utakuja mwezi wa 11. Wakati huo ilikuwa Juni, Julai. Nikarudi nyumbani kumwambia mzee nilikuwa wapi, akaniambia wewe una akili kweli kwenda jeshini? Nikamwambia nimepita Ujiji niliposoma, wameniambia niende nikafundishe hapo. Hiyo sawa sawa, walimu sawa sawa. Kwa hiyo nikakaa kidogo, nikaenda Ujiji mwishoni mwa mwaka 1970. Nimefundisha pale mpaka 75 katikati. Nikatoka hapo nikaenda diploma ya ualimu Chang'ombe, wakati huo Chang'ombe TTC. Hapo nikarudi tena nikaanza kufundisha Kigoma Sekondari, iko pale Kigoma mjini karibu na magereza. Basi ualimu kakolea hivyo. Ndio nimekaa hapo miaka 5 na nusu. Aliyekuwa rekta wa Itaga Seminary, padiri, anatoka kijijini kwangu, akasema, bwana wewe bwana, sisi hatuna walimu, njoo utusaidie.
Nikaona kukataa, kanisa Katoliki limenisomesha, niende nikalipe fadhila. Nikaenda nikafundisha huko miaka 10.5. Nikasema ngoja nijiende zangu kijijini nikalime. Kwenda kulima, akaja tena mtu mmoja aliyekuwa na uhusiano na Umoja shule ya sekondari ya Wapentekoste iliyokuwa iko Igunga, karibu na hospitali moja inaitwa Nkinga. Bwana twende bwana ukatusaidia, hatuna walimu wa kutosha. Nikakataa, nataka kulima mimi. Akakaa wiki moja, akaja na gari, pakia kila kilicho chako twende ukafundishe. Nikaona hapa nikikataa tena hailipi. Basi nikabidi nihame niende kufundisha shule ya Wapentekoste inaitwa Umoja Sekondari, iko wilaya ya Igunga mpaka leo. Ni shule kubwa, wamewajengea majengo mazuri wa Swedish. Hayati Mkapa alipokuja kuifungua alisema, hii ndio mnasema ni sekondari, hii inatakiwa iwe chuo kikuu. Kwa hiyo hapo napo nikakaa miaka 11. Labda nipumzike hapo kidogo.
Kwa kweli siwezi nikakumbuka vizuri ilikuanzia, lakini ambacho nimejifunza ni kwamba umedumu kwa muda wa kutosha kwenye kada ya elimu, kwa maana kwamba umelitumikia taifa na kanisa pia, kanisa Katoliki, kwa sababu kama ulivyotangulia kueleza kwamba wewe ulikusudia kwenda upadri, lakini baadaye ukageuza mwelekeo ukabadilika, ukaenda kwenye majukumu mengine, lakini pia ukalitumikia kanisa Katoliki ukakwenda kufundisha. Kwa hiyo yote hiyo mzunguko ni katika kada ya elimu. Sasa nataka tuingie katika hiki ambacho nimekusudia watazamaji wetu wa Mwanamteule Media tuwafikishie. Wewe umekuwa muumini mzuri wa falsafa, lakini pia na theology, kwa sababu wewe umepita huko seminari, elimu inayomhusu Mwenyezi Mungu umeisoma. Sasa kuna falsafa moja ambayo umekuwa ukiishi, ningetamani nifahamu na watazamaji wetu wafahamu kwamba ulikuwa ukimaanisha nini, kwamba kujua cha kufanya, kutofanya hivyo unavyojua ni kutojua. Hii ni falsafa ambayo imekuwa ikinipa shida kidogo, kwamba mzee hapa alimaanisha nini? Yaani kujua cha kufanya, kutofanya unavyojua ni kutojua, ina maana gani?
Ninaposema kujua cha kufanya ujumlishe kutokufanya kama unavyojua, jibu lake ni hujui. Kama unajua kwamba kilimo kinalipa, halafu hutaki kuingia kilimo, hujui. Watu wa Tanzania wengi wamesoma. Unaposoma, unasoma ili upate elimu ambayo ni tochi kubwa ya kukumulikia mbele uendako, kusudi utakapoenda uwanjani wewe uweze kuona mbele zaidi kuliko wengine. Sasa Mtanzania anasoma, ana shahada yake ya kwanza ya chuo, wengi wao wakienda kuwatumikia wananchi wanatafuta maslahi ya binafsi, na kukuonesha kwamba hata leo liko hivyo. Nimewaangalia na wengi wao ni wanafunzi wangu, wanaripoti mahali pa kazi, hawaendi kufanya kazi. Wanajua wana kazi, hawafanyi kazi kama inavyopaswa, kumbe hawajui kazi. Kwa hiyo nimefikia mahala pa kusema kwamba kumbe haya, hata hiyo tochi waliotupatia badala ya kumulika mbele tunamulika miguuni. Nchi itaendelea kwa mwendo huu. Na uzingatie, Mwalimu Nyerere alisema kazi inaletwa, inakuja kwa juhudi na maarifa. Ufanye juhudi ya kufanya kazi, lakini ujumulishe na maarifa. Kama unalima, lima, lakini ujumulishe na maarifa. Sio kwamba Mwalimu Nyerere huyo huyo alipata kusema, anawaambia Wasukuma, ni Wasukuma mnatamba, nina ekari zangu 6 za mahindi, moja liko hapa, lingine pale, lingine pale, lingine pale, nikiyakusanya nikiyapanga vizuri, una tuekari twako tuwili au tutatu, lakini huku natamba nina ekari 6. Kumbe wamelima mama yangu bila kutumia maarifa. Na hivyo unafanya kazi ngumu, lakini utakufa masikini.
Kwenye maandiko yako, kwenye moja ya machapisho yako, kama sikosei, umesema tukisema tuna mheshimu baba wa taifa na bila kushika ama kufuata nyenendo zake, ni kwamba ni kazi bure, yani hatufahamu chochote ama huyo baba wa taifa hatumfahamu. Ulimaanisha nini?
Mtangazaji, Waswahili wanasema mtoto akibebwa anakitazama kisogo cha yule anayembeba. Watanzania tangu yuko hai, tangu yuko madarakani, ni wachache sana tuliokitazama kisogo chake, kwa maana kwamba ni wachache sana tuliofanya vile anavyotuelekeza. Mfano wa waliofanya kama anavyowaelekeza, nitamtaja walau mmoja, Rashidi Mfaume Kawawa. Yule bwana alimheshimu Nyerere na alitembea anakiangalia kisogo chake. Wengi wa tuliobaki, wakati fulani nilikuwa niko mahala fulani wilaya ya Kibondo kijijini, magharibi ya Kibondo panaitwa Mabamba, nikiwa ninawaandaa walimu waupe wa kwanza ili wafanye mtihani. Huko nikasikia alikuwapo mkuu wa wilaya mfuatiliaji, nikawasikia watu wanalalamika, mkoloni huyu. Watanzania hatufanyi kama Nyerere alivyotuambia kwamba uhuru ni kazi. Badala ya kufanya kazi tunadembweka dembweka tu, tunatafuta pesa ya haraka haraka. Mimi najisikia serikali amekula rushwa, ni fisadi. Wewe unawanyonya watu ambao walikusomesha ili watumikie. Sasa huwatumikii mpaka wakupe rushwa. Wakileta pesa zitokanayo na kodi yao, wewe unamega kidogo, unaenda kujenga nyumba yako. Nyumba ya serikali, kama ni shule, kama ni hospitali, unaijenga chini ya kiwango. Wewe kweli ulikitazama kisogo cha Mwalimu Nyerere? Hapana.
Na kuna kitu kimoja wakati unazungumza hapa, kuna kitu ambacho nimejifunza, lakini kwa wewe mtazamaji kama ndo unaungana nasi, nikukumbushe tu kwamba huyu ni mwalimu Gerard M. Chuchuba ambaye mbali na walimu ambayo ni kazi iliyotukuka. Walimu ni kazi iliyotukuka. Mbali na walimu, yeye ni mwanafalsafa. Kile anachokimaanisha unatakiwa kutumia akili ya ziada ili umuelewe, lakini ukikielewa hakiendi bure, kinakuwa mbegu ambayo inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na labda turudi kidogo nifahamu, ukiangalia kizazi hiki kwa miaka yako hii ambayo unayo ya kutosha, hiyo ni zawadi toka kwa Mungu, miaka mingi ni zawadi toka kwa Mungu. Ukiangalia kizazi chetu, Ili tuwe wazee wanaokusudiwa angalau kulivusha hili taifa, ni nini tuzingatie? Ni nini ambacho kinaonekana kama gap, kama mwanya kwa kizazi hiki ambacho kikizingatiwa kinaweza kutuvusha vijana ambao ni wazee wa kesho?
Nikwambie hivi, kwanza nikwambie nina miaka 82 hivi sasa.
Hongera sana.
Asante, asante Mungu. Sasa kuna mama moja aliwahi kusema akina mama walibweteka kwa sababu walifanana na yai la mwewe lililoatamiwa na kuku, kuku akalitotoa. Kwa hiyo na wenyewe wakadhani na wenyewe ni kuku, lakini walipopata mtu wa kuwashitua, kumbe mimi ni mwewe, wakaruka mpaka huko juu. Miaka mitatu iliyopita tulikuwa na Rais hayati Magufuli. Huyu alitushitua kwamba sisi si watu wa kutazama wa chini chini. Akasema mimi sitaenda kukopa hela kwa wazungu, nitajenga bwawa la Nyerere kwa pesa ya ndani, nitajenga reli ya umeme kwa pesa ya ndani. Kabla mimi sijaile nasema huyu rais naye sasa sijui pesa za ndani za kujenga reli za kujenga bwawa la Nyerere yeye atazitoa wapi? Mpaka sasa inafanyika miradi mikubwa mikubwa kwa fedha za ndani. Na bahati nzuri rais aliyokanyaga kwenye viatu vyake na yeye ameshaelewa, kwa kuwa labda alifanya kazi naye miaka 5 kamili na miezi 5, amejua kwamba kumbe Watanzania si kuku, ni mwewe, na yeye anaruka. Lakini sijui kama wapo wengi wapo wengi kidogo ambao na wenyewe wanaruka naye, lakini kwa sababu bado nasikia wamekula rushwa, wamekuwa mafisadi, hao hawajaruka, hawajajua kwamba ni mwewe, wamebakia kwamba ni kuku. Mimi ningetoa wito kwamba Watanzania tuamke. Hata wazungu ukiwaangalia wanapokuwa wanazungumza na waziri wetu wa fedha, wanajadili mikataba, unaona yule anayezungumza naye waziri wa fedha anamtazama waziri wa fedha, halafu pembeni kuna mwingine anasema hawa bado wanalika au vipi? Sisi tusipojisimamia tutaendelea kutawaliwa tukidhani sisi ni kuku, kumbe sisi ni mwewe. Hawawezi kutuacha. Watakula wapi? Umesikia juzi juzi Uingereza waliandamana eti maisha magumu. Haingii akilini watu waliotunyonya. Sasa ile mali waliotunyonya imeanza kupungua, wanaandamana eti maisha magumu. Mwalimu Nyerere aliwaambia Waingereza akiwa kwao, nyinyi Waingereza wezi, kama nasema uongo mniambia hayo madhahabu yaliyojaa kwenye mabenki yenu mliyatoa wapi? Katika historia ya Uingereza lini mliwahi kuwa na machimbo ya dhahabu? Hayo madhahabu mliiba Afrika na Marekani ya Kusini. Nao huwa ni wajanja, ukiwagonga pointi wanajikalia kimya, hawakujibu. Na hayo madeni mnayosema mlitukopesha, mlikuwa mnaturudishia pesa zetu, silipi. Walikaa kimya, hawakusema. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia Watanzania, hapana, tushituke, sisi ni mwewe, tunaweza kuruka mpaka Wakabaki na wenyewe kuja kuwa wanakopa kwetu. Wakati Mao Zedong anaichukua China, ilikuwa maskini, ilikuwa chini ya utawala wa wafalme. Leo China Wamarekani wanaiogopa kwa teknolojia, kwa mali, kwa wingi wa watu. Ulaya inaiogopa. Kwa hiyo jamani, Watanzania hapana, turudi tugeuke. Na bahati mbaya inajulikana Watanzania hatusomi vitabu. Tuchukue kitabu cha Mwalimu Nyerere kile kikubwa kabisa, Uhuru na Ujamaa, Uhuru na Maendeleo, tusome tuone alisema nini. Tunaposema baba wa taifa, baba wa taifa, bila kufanya kama alivyotuelekeza, hatumheshimu, ni wanafiki.
Ndio, mtazamaji umesikia, na bila shaka maneno haya yanakujenga, hasa sisi ambao ni kizazi ambacho bado tuna maono ya kuendelea kulitumikia taifa, kwa sababu wazee wetu sasa wanapostaafu kunatakiwa damu mpya ambayo inaingia kwa nguvu, ili yale ambayo yamesalia mzee Chuchuba hajakamilisha atuachie kijiti sisi tuendelee, ambao bado tuna nguvu. Hivyo basi tunapozungumza haya pia ya kutie moyo na kukutia nguvu ili tuweze kusafiri, kwamba tukisema tunamheshimu baba wa taifa halafu hatufati kile ambacho alifundisha ama kukiishi, itakuwa ni unafiki. Lakini kuna mambo ambayo umejaribu kuyazungumza mara nyingi, umekuwa ukiyarudia, kwamba binadamu wote ni sawa. Sisi tunaenda kama kwamba binadamu wote ni sawa, lakini wengine ni sawa zaidi ya wengine. Unamaanisha nini kwamba binadamu wote ni sawa? Sisi tunaenda kama kwamba binadamu wote ni sawa, lakini wengine ni sawa zaidi ya wengine. Unamaanisha nini kwamba kuna wengine walio sawa zaidi ya wengine kwa haki, kwa kitu gani? Kwamba wengine wamezaliwa na vitu vya ziada ama namna gani mzee?
Umeniuliza swali hilo na mimi nikuulize, uliwahi kusoma kitabu kinaitwa Animal Farm? Katika kitabu hicho aliyekiandika alisema wanyama walikuwa wanaishi, wanasema wako wote sawa, tuko sawa, sote tule nyasi, hakuna wakula nyama. Wameishi hivyo. Siku moja nguruwe wakaenda pembeni, bwana, sisi tuanze kutembea kwa miguu miwili kama binadamu. Wakafanya mazoezi mpaka wakafaulu, wakawa sasa ndio watawala. Wanasema sisi wanyama wote tu sawa, lakini wengine wetu ni sawa kuliko wengine humu. Sasa Watanzania wote sasa hivi kuna nilisikia kwenye TV kama mwezi mmoja umepita, kuna eneo ambalo wenyeji wako mbali sana na shule, watoto wao hawaendi shule, baba yao anaamkia baharini kubwera. Kubwera nilisema hivi, kuna mahala fulani ambapo wanaishi mbali na shule, ni maskini, baba anaamkia ufukoni kubwera. Nilipofikia, hili ndio lilizaa baba Kabwera. Watoto wanaamka na jembe kwenda porini kuchimba panya walete nyumbani iwe mboga. Wakati huo huo kuna Watanzania ambao wanakula na kusaza na kumwaga. Watoto wao wanasoma hivyo vinavyoitwa international schools. Wengine wanasoma nje ya nchi. Hawa watoto wa Watanzania hawaendi shule, Hawali chakula kizuri mpaka baba aende kubwera na wenyewe waende kuchimba panya, watoto hawaendi shule. Sasa hapo huoni kwamba hawa wenye watoto walioko international schools na wanasoma nje ni wao ni Watanzania, lakini ni sawa na hawa wanaobwera na kuchimba panya, lakini wao ni sawa zaidi. Nilikuwa na maana hiyo.
Na mtazamaji, bila shaka umeelewa kuna kitu hapo. Hata mimi nimeongeza elimu fulani kwamba tukisema kwamba binadamu wote ni sawa, tugeuke mara mbili mbili kutazama nyuma huko kwamba umetangulizana na nani, nani aliyeko nyuma yako, nani umepangana naye, nani aliye mbele yako. Kwa sababu tukisema binadamu wote ni sawa, kuna watu nafikiri wana pesa zinasubiri matatizo, na kuna wengine wana matatizo yanasubiri pesa, kwamba nikipata pesa angalau naweza nikafanyia upasuaji. Lakini kuna wengine wana pesa zinasubiri uvimbe, ukitokea pesa inatumika kwenda kutibu India ama wapi, hicho ulichokitolea mfano. Bila shaka ni kitu cha kujifunza. Na familia ni chimbuko. Wewe ni mdau wa familia, kuna vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwako. Ni mwanachama mwaminifu wa familia. Nini ambacho kinapotea kwenye familia zetu kiasi cha kwamba tukifanya restoration tunaweza angalau tukarudisha matumaini ili tupate kizazi ambacho kimenyooka, kwa sababu hao watoto wanazaliwa kutoka huko kwenye familia, wanaundwa kwenye familia, baba na mama, huo mzunguko wa familia, baadaye ndo tunaiambukiza jamii. Tukilaumu jamii, tuziangalie na familia zetu. Hivyo hapo katikati kwenye familia kuna mwanya gani ambao tukiufanyia kazi kuuziba tunaweza tukawa salama sisi kama familia na jamii na taifa kwa ujumla, na tukapata wazee wa maana kama ulivyotangulia kusema, tukafikia kwenye Watanzania walio sawa zaidi, binadamu walio sawa, wenye usawa unaofanana.
Kabla sijajibu swali lako, ngoja niongezee pale nilipokomea. Wale ambao ni binadamu zaidi wanajenga nyumba za ajabu za vyumba zaidi ya 6, ana watoto 4 tu, ambao akisha wasomesha hivyo wanaota mbawa, wanaenda kutua mbali huko. Lile jumba wanabaki yeye na mke wake, vile vyumba zaidi ya kile wanacholala na sebule, hata kuvifagia hawawezi. Nyumba hiyo wameizungushia ukuta wa mita kama 50 kwa 70, ambayo ni matofali ambayo yangeweza kujenga nyumba nyingine kama hiyo. Paa wamelijenga kama kwamba linaenda kugusa mbingu. Mbao walizotumia na mabati waliotumia yangeweza kujenga nyumba nyingine. Wakati huo huo, ziko familia za Kisukuma na wale wengine tunaozaa sana, nyumba ina vyumba viwili tu na sebule ndogo. Sasa watoto wa kiume wanalala sebuleni, wa kike wanalala kwenye kachumba kamoja tena chini ili paweze kuwatosha. Wazazi wanalala kwenye kachumba kengine kakuingiza kitanda kimoja tu. Hao wenye majumba ya namna hiyo ni binadamu sawa kuliko wengine. Sasa nikirudi kwenye sasa tufanye nini na tumekosea wapi? Mimi nimefikia mahali pa kusema tuache kusema watoto wa siku hizi, tuseme wazazi wa siku hizi. Wazazi ndio tunaoharibu watoto. Una watoto wa kike na wa kiume, unaweka house girl, yeye ndiye apike, yeye ndiye afanye usafi, yeye aweke chakula mezani, watoto waje wajipakulie, wale na kubakiza, na lisahani waliweke hapo hapo mezani, kama sio chini, wajiondokee waende kucheza. Wakitoka shule, pale alipovulia nguo anaziacha hapo hapo. House girl ndiye aje azikusanye, kesho azifue. Huyu mtoto ambaye hawezi kufua nguo zake, hawezi kutoa sahani aliyolia mezani, hawezi kufanya kazi yoyote mle ndani, kazi zote zinafanywa na house girl. Hata Umemsomesha Ulaya na ataajiriwa kwa sababu ni mtoto wa fulani. Maana Rais Samia mheshimiwa juzi juzi amelalamika kwamba siku hizi mnaajiriana kwa kujuana. Na mimi nimeona mwenyewe mtu anapelekwa ofisini hajui chochote. Wewe uliye mkuu katika ofisi hiyo, yani una bahati mbaya. Kile unacho kazi unayompa unakuta amelipua lipua tu. Sasa tutafanyaje? Kuna Kiingereza, kuna mahali wanasema reaching a point of no return. Je, tumefikia a point of no return? Yaani mahali ambapo hatuwezi kurudi nyuma. Watanzania na shauri, tukae tuzungumze, tushauriane. Hii nchi tunaipeleka pabaya, tusioneane haya, tuache huu ubinafsi wa kujenga majumba yenye kuta za kwenda juu mita 3. Mkiingia humo hata kusalimiana hamsalimiani. Mzungu mmoja nilifanya kama kumshambulia hivi, nikamwambia nyi wazungu bwana ni watu wabaya sana, hamsalimiani, hamtembeleani. Akanijibu akasema afadhali hata sisi tukijenga fence tunajenga ya waya, nikitoka nje nampungia mkono jirani, nyinyi mnajenga kuta, hata kupungiana mkono hamuwezi. Nikanywea.
Asante mzee, muda wetu unayoyoma kweli kweli, lakini tumalize kwa kitu kimoja. Mimi huwa natembea mara nyingi kwenye misemo yako kwamba uongo ukirudiwa mara nyingi unageuka kama ukweli kwa mtu anayeusikiliza huo uongo. Kwamba ukirudiwa mara nyingi nyingi mara nyingi nyingi mara nyingi nyingi unajikuta sasa. Nafikiri hii ni falsafa moja ambayo ilitumia Shabani Robert, kwamba uongo ukirudiwa mara nyingi, yani unakaa masikioni, unatoka masikioni, unakaa kwenye ubongo, ukitoka kwenye ubongo unakaa moyoni, unaanza kutembea kwenye mishipa ya damu, inakuwa sehemu ya maisha. Kwa nini falsafa hii umekuwa ukitembea nayo?
Hiyo falsafa nimeipenda kwa sababu sasa hivi umeniambia kwamba hata theology ninajua jua. Well,
Si kama unajua jua, kwa sababu huko najua umekaa, pamoja na kwamba ulitoka kuingia kwenye maisha mengine, lakini unaifahamu.
sasa kwa neema ya Mungu tu miaka 12 iliyopita nilipata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha Biblia nipate shahada ya elimu ya Biblia. Kwa hiyo naijua Biblia. Nitakupa karatasi moja inayoonesha sisi tunaojiita Wakristo. Utageuza utaona madhehebu yote haya. Nilipata kuambiwa wakati miaka ya kama 10 iliyopita, mkoa mmoja tu Mbeya ilikuwa na madhehebu 70. Baada ya miaka kama 10 nilipomwambia mtu kwamba unashangaa sasa hivi yamefikia madhehebu 700 mkoa wa Mbeya.
Yaani madhehebu kwa brandi yake, kwamba hili ni kanisa linaitwa jina fulani, hili kanisa linaitwa jina fulani.
Kama vile tunavyosema na Kiswahili juzi juzi wamesema usiseme dhehebu la Wakatoliki, dhehebu ni madhehebu ya Kipentekoste, ni madhehebu ya Kianglikana, ni madhehebu ya, useme hivyo. Sasa waziri wa sheria juzi juzi amewakemea, nyinyi hayo makanisa yanayozukazuka hata hamjayafanyia usajili, muache mchezo huo. Na alianza Mheshimiwa Mpango kuwakemea makanisa yanazukazuka tu. Kwa hiyo kibiblia utakuta kwamba Kristo alianzisha kanisa aliloliita kanisa la Kristo mwaka 608, 606 likazuka kanisa Katoliki. Kristo alikuja kuwakomboa wanadamu, akikutoa kwa shetani akuingize kwenye kanisa lake, ili atakapokuja kulichukua akukute huko humo akuchukue. Sasa Papa miaka 606 imepita hajaanzisha kanisa. Umemwambia Kristo, wewe Kristo na wewe Mswahili bwana. Miaka 600 unasema umekuja kujenga kanisa, hujajenga, ulikuwa unangojea nini? Sasa waliopotea miaka hiyo wewe. Kwa hiyo nina maana kwamba hata sisi tunaojiita Wakristo tumeshaamini kwamba kanisa ni kanisa tu. Imerudiwa rudiwa kwamba kanisa ni kanisa tu. Nenda kwenye Biblia. Kristo alianzisha kanisa la Kristo, nalo lilianzishwa mwaka 33 AD. Yaani baada ya Yesu kupaa mbinguni, ilipita wiki hii ikawa Pentekoste, kanisa likaanza. Kwa lugha rahisi, atakayeona vibaya na aseme, lakini mimi nasema ukweli ukipita kwenye moto hauungui. Haya makanisa mengine nje ya kanisa la Kristo ni makanisa ya upinzani, kwa lugha tuliyo nayo rahisi. Nyerere alianzisha TANU, baadaye ikawa CCM. Mwaka 92 akaruhusu vianze vyama vya, wanasema vya upinzani, lakini nalo ni kosa. Vilitakiwa viitwe vyama mbadala. Upinzani Watanzania mkae mnapingana, mnapingana. Wazungu wanasema bado hayo yanaliwa. Maana ujanja wanaotumia kututawala walijifunza kwa Warumi. Warumi waliitawala Uingereza miaka 400, na neno lao walilotumia kwa Kilatini linaitwa divide et impera, wagawe watawale. Tumeingia vyama vingi wala hatujui maana yake, tunagongana tu, kumbe ni mbinu za divide et impera. Wakituona tunavyogongana sasa hivi vyama, uchaguzi uliopita tutaenda mahakamani, wanashangilia. Majinga haya hayajaendelea, tutaendelea kuyala. Hebu tukae tuongee zile ara nne za rais. Mungu amsaidie, anajaribu kutusaidia, lakini sisi na yeye wengi anao wachache wanaotazama kisogo chake,
Yawezekana wachache ambao wanamuelewa wanazidiwa na hawa kundi kubwa la watu ambao hawana dhamira ya kulivusha taifa,
si tutafikia mahali pa wengi wape. Kwa hiyo mwisho tutasema Wasukuma wanasema na hene baba, watatuburuza tu. Ngoja waje watutawale, watufikishe a point of no return, tutakoma
mahali ambapo tukirudi njia ilishajaa matope na maji, mto tayari.
mpaka kama ile njia ya kuwapeleka ng'ombe kwenye josho inaenda inakuwa nyembamba, inakuwa nyembamba, akifika pale hana ujanja, lazima dumbukie kwenye maji. Tutadumbukia tu.
Tunapomalizia kabisa kwa ngwe yetu hii ya kwanza ya kipindi hiki maridhawa, ambacho bila shaka msikilizaji na mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mwanamteule Media atakuwa amejifunza mambo mengi kweli na ya maana. Ni angalau kwa dakika moja tukifanya majumuisho hapa, nini neno lako? Mimi ni mdau wa mbegu. Mbegu ipande kwa vijana ambao ndo watakaoliendeleza taifa hili. Nyie mmeacha sadaka yenu, mmelitumikia kwa heshima taifa.
Mmetunza familia zenu kwa heshima, mmetumia muda wenu ulio mwingi kabisa kufanya kulitumikia taifa kwa kazi zilizotukuka. Lakini tunaona vijana kama ulivyotangulia kusema hapo, leo yuko hapa anakwenda anajinemesha yeye mwenyewe, anamleta mtoto wa ndugu yake hata kama hajui, kasomea udaktari, anapelekwa kwenda anakuwa labda kiongozi fulani wa kiwanda cha kutengeneza nini, yani vurugu vurugu humo ndani. Ni nini ujumbe wa jumla sasa ambao tuishi ili tuweze kuvuka salama kama taifa, na safari yetu ya hapa duniani ikifika basi tusafiri kwa amani, tukapumzike, kwa sababu wanadamu tunaishi mwili na roho, lakini wengi tunajua tu kwamba basi nile tu kilichopo leo, basi kikishaisha tumemalizana hapa, hatukumbuki kwamba kuna maisha baadaye. Nini tufanye kama vijana, hasa vijana ambao hapa katikati unaona vurugu zinaletwa na makundi ya vijana, hawataki kufanya kazi, na wanaotaka kufanya kazi hawapewi fursa kwa sababu ni wasomi sawa, wako huku, wangepewa zile fursa angalau wajitegemee, ingekuwa namna hiyo. Na serikali inao wajibu wa kutengeneza mazingira ya hawa vijana waweze kujiajiri. Akifungua kibiashara chake pale asiingiliwe kila siku toka afanya hivi, nayo ni vurugu pia, kwa sababu inatengeneza chuki. Nini kifanyike, mzee Chuchuba?
Nasema hivi, hatujafika mahali ambapo hatuwezi kurudi nyuma. Pa kuanzia kwa kauli zinazosemwa sasa hivi, kama wanaosikia wanaelewa, baada ya uchaguzi huu tuliofanya tarehe 27 mwezi Novemba iliyopita, inaonekana Watanzania tujue kwamba mamlaka ya kutupeleka mbele yanaanzia huko huko chini. Hawa viongozi waliochaguliwa wamepewa semina, waanze huko huko kufanya kurudi nyuma, kuwafundisha vijana, kuwaelekeza vijana, kuwasaidia vijana wajitegemee. Tukishindwa kuwafanya wajitegemee, tunakokwenda hawa vijana watatugeukia tulioko madarakani, au tuseme walioko madarakani, maana mimi nimeisha kaa pembeni, watatukata mapanga. Tusipowawezesha kujitegemea, na wakati ni huu, tukizidi kuchelewa, na wiki hii hii majaji wawili akiwamo aliyekuwa waziri mkuu wa Mwalimu Nyerere Warioba wamesema tusipojifunza yaliyotendeka katika uchaguzi huu uliopita, yale madosari dosari tukayaondoa, tukaingia uchaguzi wa Oktoba mwakani bila hayo, tutatokea pabaya. Watu walioko madarakani, mimi nasema waziwazi, walioko kuanzia huko kwa mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa mtaa na wa kijiji, waanze kuwaandaa vijana kujua cha kufanya na wakifanye. Vingine zaidi ya hapo, hicho tunachojenga kitatuangukia.
Mimi ni kushukuru sana mzee Chuchuba Gerard ambaye nimepata muda wa kuzungumza na wewe, kushirikishana haya machache, lakini pia kuwashirikisha watazamaji wetu ushtiti, wanasema Swahili, ushtiti yani ushabihiaji wa kile unachokiamini. Ninaona kabisa na kuonja kwamba vijana mkiendelea kutupakulia kile kilichomo ndani yenu mtatuacha salama. Msichoke, tuendelee kupata kitu fulani, kwamba akaunti ukiona ina vitu vingi, na umesema vizuri kwamba pale unapokula na kusaza na kutupa jalalani, jirani yako anakufa njaa, hata wewe haupo salama. Wewe umeona uendelee kutupakulia kwamba vijana sasa chukueni hiki kidogo kiweze kuwajenga. Mimi nikushukuru sana na kukutakia maisha mema na majukumu mema, na Mungu akulinde sana Katika umri wako. Asante sana mzee.
Nakushukuru mtangazaji, na Mungu atubariki.
Asante sana. Mtazamaji wa Mwanamteule, kufikia hapo sina la ziada. Nikukumbushe tu niko na mzee Mwalimu Gerard Chuchuba ambaye pamoja na kwamba ni mwalimu, yeye ni mwanafalsafa. Nimetangulia kusema kwamba ni watu wachache sana ambao wanaweza kuelewa anachomaanisha. Muda mwingine napata nafasi ya kushirikishana haya machache, na katika mazungumzo hayo bila shaka kuna neno ambalo linakufaa, kuna vitu ambavyo utakuwa umeokota vinakufaa kabisa. Kama mwanafamilia, kama kijana, kama kiongozi, wewe unayeishi maisha ya kiroho, lakini pia tunasema kwamba kuna kitu kimoja kwenye mazungumzo ya nje na kamera hapa, huwa tunajaribu kuzungumza. Nasema kwamba ukiota ndoto usiku andika. Utakachokiota usiku amka kiandike. Ukiwa umekaa katika upeke yako na kwa utulivu, unaweza ukaona kile ulichokiota ni ndoto ya maisha yako. Unaweza kukifanyia kazi na mwisho wa siku ukavuka. Nahodha wa kipindi hiki ni Peter Maresa, nikutakie siku iliyobarikiwa na Mungu. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.